Bwana Yesu atukuzwe baba.
Amina.
Kanisani tuna mto wa moto pale, pengine wangebatiziwa watu pale, kwa nini imekuwa ni katika bahari ya Hindi hapa?
Kisima cha maji ya mto wa moto ni sehemu ya ibada maalum ambao ni ya uponyaji, ufungulivu na matukio mbalimbali ya masuala ya kiimani, lakini tunalazimika kuja sehemu yenye maji tele kwa sababu kile kisima hakiwezi kuzama ndani, na ubatizo ni tukio la kubadilishwa.
Nyanya, tunaungana na mtu wa Mungu live, nyanya, tuko live, tuko live.
Manake ujazo ule wa maji unatuwezesha kumzamisha mtu kwenye maji na kuweza kutoka. Kwa hiyo pale kile ni kidogo, hakiwezi kufanya hilo tukio. Pale ni pa kuvuka, maji yanaishia kwenye magoti.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuhani, kuna watu wanakusikiliza kupitia radio mikoa mbalimbali hata nje ya nchi wanajiuliza kwa nini ni leo isingekuwa labda Pasaka yenyewe hapo kesho?
Kimsingi unakumbuka kwamba kifo na mateso, kifo na ufufuo wa Kristo ni miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo ili ni kumbukizi, ni tukio ambalo lilifanyika katika zamu ya Kristo na mitume wakaendelea nalo, na sisi ambao tumekuja kuzaliwa na baada ya mitume tunaliendeleza. Kwa hiyo ni kumbukizi, lakini sisi hatulichukulii kama ni story, tunachukulia ni halisi. Kwa maana ni tukio ambalo linatugusa sisi katika zamu yetu moja kwa moja, na yako matukio ambayo Mungu anayafanya mpaka sasa ambayo yanapaswa yawe halisi, sio katika histori. Kwa hiyo kwa nini imekuwa ni msimu huu wa Pasaka? Ni kwa sababu tunapoelekea siku ya Pasaka ndio tukio la ufufuo wa Kristo, na lazima watu wawe wameshachukua hatua ya kuamini na kubatizwa ili waweze kushiriki katika lile tukio halisi la ufufuo ambapo Yesu alikuwa amelikusudia.
Amina sana. Kwa swali la mwisho kabisa, kwa yule ambaye anatusikiliza wakati huu ameikosa hii ya leo, lakini pia kwa mtazamaji pia ameikosa hii ya leo, tutarajie kuna ubatizo mwingine hapa karibuni hapa katika miongozo ile ya kikuhani?
Mara nyingi sana tunapenda huu ubatizo wa kwetu sisi ambao tunaofanya ni ubatizo ambao una tofauti kidogo na madhehebu mengine. Kwa hiyo watu wanapaswa wapate mafundisho, then wakishaelewa waweze kuchukua hatua. Kwa bahati mbaya naweza kusema kwenye huu msimu wa Pasaka, ufunuo ambao Mungu alitupa ni tofauti kidogo na wengine ambao wamekuwa wakipeleka Pasaka, lakini pia hata sisi wakati mwingine, kwa sababu tumegusa eneo ambalo watu wengi huwa hawaligusi. Kwa hiyo kufatana na ufunuo huo tumekuwa tukidili na hayo mafundisho na kwenda ndani zaidi ili kuweza kuwafungua watu kufatana matukio yaliyotokea baada ya Yesu tu kuwekwa msalabani. Tunaona tukio la kwanza ilikuwa ni kugusa makaburi, ni yeye mwenyewe kufufuka, yani kutoka makaburini. Kwa hiyo na kwa nini alienda kusulubiwa kwenye mahali panaitwa fuvu la kichwa, kwa maana ya kwamba Goligota pale. Kwa hiyo tulipita kwenye hilo eneo zaidi, na kama umekuwa kufuatilia mafundisho yetu na maombi yetu ambao tumekuwa nayo kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, ni hayo maeneo tumeyagusa, kupambana na mzimu ule wa Goligota. Sasa sisi Afrika tuna mizimu ya kwetu ambayo ni dini za asili ambazo ndio kitu cha kwanza ambacho tumekigusa kwa ukubwa zaidi. Ndio maana hata haya mafundisho ya ubatizo hatukuwa na ile nafasi. Muda mwingi tunapokaribia Krismasi au Pasaka, wiki moja kabla tunakuwa tumegusa sana hivyo vitu na watu wengi wanaelewa, wanachukua hatua.
Ni jana tumefundisha kuhusiana na mizimu ya majini, huenda leo ikashughulikiwa katika bahari hapa.
Kimsingi ubatizo hasa unalenga hilo jambo, kama tulivyogusa kwenye kitabu kile cha Ufunuo, ile sura ya 16 na mstari ule wa 13 kwamba Yohana anasema akaona roho tatu zenye kufanana na vyura zinatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Sasa kimsingi hizo roho zinakaa kwenye maji kwa sababu chura ni wanyama ambao viumbe ambao mazingira yao ni kwenye maji. Na kama unakumbuka somo letu jana lilikuwa linagusa ile mamlaka iliyoko kwenye maji, kwamba kule kuna viumbe ambao wanaotumika kuharibu maisha ya watu, na ndio maana Yesu mwenyewe alianzia sehemu ya bahari na alienda kwenye maji kwanza kabla ya hiyo kazi. Lakini katika uumbaji Mungu pia alitua kwenye maji, ndo akadhibiti ile mamlaka iliyoko kwenye maji, ndo akachukua hiyo hatua. Kwa hiyo unapokuja kwenye maji ni kama vile umesema sasa umepambana katika anga, umepambana katika nchi kavu, sasa una pambano la mwisho ni kwenye maji, ili uweze kuvuka sasa kuiendea hatima yako. Ndio maana halisi ya kuunganishwa na maisha ya Kristo, mateso yake, kifo na ufufuo wake.
Kushukuru sana.
Fanya tukio hili ambalo ni tukio la muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo ni siku ya kipekee ambayo tunapaswa kila mmoja afahamu ni nini kinachokwenda kutokea kwenye maisha yake.
Amen.
Na kwa bahati mbaya sana, wiki si kawaida yetu kwamba wiki zinazokaribia Pasaka au Christmas kutokuwa na somo la ubatizo.
Amen.
Ili watu wengi zaidi waweze kuelewa na kuchukua hatua hii ambayo ni ya muhimu.
Amen.
Lakini hatuwezi kulaumu wala kukosoa alichotuamulia Mungu.
Amen.
Katika msimu huu ametupa kazi ya kugusa eneo la muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Tusome kidogo
Kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wake wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amina. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Kwa mujibu wa maelekezo haya, Mwenyezi Mungu anatoa amri ya kuto kuabudu miungu wengine.
Amen. Amen. Amina.
Mfano wa vitu vilivyoko mbinguni, vilivyoko ardhini, na vilivyoko kwenye maji, wala sanamu yoyote.
Amen. Amen. Amina.
Na ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu.
Amen.
Anapoona unatengeneza visanamu kama wanavyotengeneza Wachina na Wahindi, wengine wanaabudu ng'ombe na vitu vile.
Ndio. Amen. Amen.
Anasikia wivu.
Amen.
Kwa nini watu waabudu miungu wasiniabudu mimi? Anasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Sisi inawezekana hapa tulipo tuna baba zetu ambao aidha wapo au walishatangulia.
Amen.
Lakini performance ya maisha yao ilikuwaje?
Amen.
Matokeo ya maisha yao yalikuwaje?
Amen.
Walikuwa wanatumikia adhabu au walikuwa na wepesi katika maisha. Kuna tofauti ya mizimu na kuna tofauti ya wafu.
Ndiyo. Amina.
Mizimu ni ile miungu, mapepo yale makubwa yaliyoasi kutoka mbinguni, yana sifa za uungu, na kilichowatoa mbinguni ni tamaa ya uungu, kwamba Lusifa na wao wakina Lewiathani, wakina Azazeli na wengine wengi ambao hatuwezi kuwataja hapa wote kwa sababu majina yao mengine ni magumu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Ndiyo.
Sasa walipoasi kule mbinguni, walichokuwa wanasema ni kwamba na wao wanataka kuabudiwa, wawe na zamu ya kuabudiwa.
Amen.
Asema tutapanda juu mpaka kupita milima yote ili tufanane naye aliye juu. Walichokisahau ni nini? Kiumbe akiwezi kulingana na muumbaji. Aliyekuumba malaika utakuwa na hatima ya kimalaika.
Amen.
Aliyekuumba mtume utakuwa na hatima ya kitume.
Amen.
Aliyekuumba mfalme utakuwa na hatima ya kifalme.
Amen.
Aliyekuumba mtumwa utakuwa na hatima ya utumwa.
Amina.
Yaani vile aliyekuumba sifa yako na njia yako ameitengeneza na mwisho wake. Yaani haiwezi ukageuka kutoka binadamu ukawa Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kabisa.
Yaani we ni malaika umeasi, utageuka kuwa shetani.
Kabisa.
Huwezi kugeuka kuwa nani? Kuwa Mungu.
Amen.
Sasa Mungu alipoona wanataka kwenda kwenye daraja lake na wameshindwa kujielewa ya kwamba wao wameumbwa kwa namna ya ajabu ambayo ina hatima ya kwao, na hatima yao itakuwa ni ya kimalaika. Kama wewe ni Lusifa, utakuwa ni Lusifa na hatima yako itakuwa ni ya kirusifa. Yaani huwezi kugeuka kuwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipoona wanachokifanya hawakijui, kwa sababu wao wameumbwa, yuko muumbaji.
Amina.
Sasa akawafukuza kule mbinguni. Naomba sasa kila mtu tuingie katika maombi ya toba na kumwomba Yesu atusamee yale yote ambayo tumefanya kwa kukusudia, kwa kutokukusudia, kwa kujua au kuto kujua. Mungu akusamee.
Amen.
Na ukiingia kwenye maji leo utapokelewa na mikono yote miwili, na ni furaha kubwa sana mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu na kuacha uovu na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Kila mmoja aingie katika maombi na kuomba. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Piga sauti, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu mkuu, unayeishi milele.
Wewe ni Mungu mkuu Unayeishi milele.
Matendo yako ni Ni Mungu wa huruma.
Matendo yako ni ajabu. Ni Mungu wa huruma.
Ni Mungu wa rehema.
Ni Mungu wa rehema.
Naomba unikumbuke.
Naomba unikumbuke.
Ukikaribia kiti chako cha rehema.
Karibia kiti chako Cha rehema.
Wewe uliyejaa msamaha, unayesamehe na kusahau, na kuomba unisamehe mimi makosa yangu yote na dhambi zangu nilizokukosea, ninazozijua, nilizozifanya kwa kukusudia, na zile ambazo
Wewe uliyejaa msamaha, unayesamehe na kusahau, na kuomba unisamehe mimi makosa yangu yote na dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozijua, nilizozifanya na kwa kukusudia, na zile ambazo sikukusudia, na kuomba unisamehe, na kuomba unihurumie, na kuomba unikumbuke, na kuomba unisafishe, na kuomba uniondolee uovu wote niliyokukosea mimi.
sikukusudia, na kuomba unisamehe, na kuomba unihurumie, na kuomba unikumbuke, na kuomba unisafishe, na kuomba uniondolee uovu wote niliyokukosea Nisamehe kwa dhambi ya uasi, Nisamehe Bwana kwa dhambi ya uovu, Nisamehe Bwana kwa matendo yote mabaya niliyokufanyia, Nisamehe Mungu wa Israeli.
Nisamehe Bwana kwa dhambi ya uovu. Nisamehe Bwana kwa dhambi ya uovu. Nisamehe Bwana kwa matendo yote mabaya niliyokufanyia. Nisamehe Mungu wa kweli.
Fungua kinywa chako, endelea kuomba.
Amen.
Tamka yale ambayo yanakusumbua, yale ambayo yamekuwa kikwazo kwako, na kumwambia Yesu, leo ninapokwenda kuzama kwenye maji, naomba kila kitu kizamishwe katika maji, nitoke huko nikiwa safi, nitoke huko nikiwa similikiwi tena na mashetani, similikiwi tena na mizimu, similikiwi tena na mapepo, similikiwi tena na majini, similikiwi tena na wachawi, similikiwi tena na washirikina, similikiwi tena na mikoba ya kifamilia Fungua kinywa chako, endelea kuomba mbele za Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Yote.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako na makusudi yako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa ya kuja kufanya tukio hili ambalo ndilo agizo lako kuu katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao umeona vyema katika msimu wa Pasaka waweze kuzaliwa mara ya pili kwa kupitia mikono yetu. Tunakuomba uyakubali maombi yetu na kuikubali ibada hii na kupatakasa mazingira haya kuanzia sasa, ili yaweze kutumika kwa tukio hili ambalo ni kuu ambalo umelikusudia. Bwana, haya ndiyo yaliyokupendeza. Tunakuomba uyatakase maji haya na kuyabadilisha yapate kuwa na nguvu na mamlaka na ushindi katika tukio hili la ubatizo. Mungu wa Israeli, yoyote ambaye amekuja kushiriki tukio hili la kuzaliwa kwa maji na kwa Roho aweze kuingia ndani ya ufalme wako. Matatizo yote sugu waliobeba kwenye maisha yao, maroho yote, mamlaka za kishetani, mamlaka za miungu, mamlaka za mashetani, mamlaka za wachawi, washirikina na wakuu wa giza, mamlaka za mapepo na majini, mamlaka zote za anga, mamlaka za